Jetman ni msanii wa raga hapa Tanzania na makazi yake ni 88.1 Mwanza, na alipata tatizo la kupooza miguu, yani amekaa kitandani zaidi ya miaka 5 sasa, kwa sababu kwa mujibu wake anasema tatizo hilo amelipata tangu mwaka 2011, yupo kitandani na kuna juhudi mbalimbali ambazo amezifanya, lakini mpaka sasa hivi hajafanikiwa kupona. AyoTV na millardayo.com imefika nyumbani kwa kina Jetman maeneo ama ni mtaa wa Nyasaka Msumbiji Mwanza, na kumkuta yupo kitandani na anaendelea na shughuli zake za kutengeneza beats na mambo mengine. Brother, mambo vipi?
Da, maumivu tu kakaangu.
Okay, pole sana Isaya.
Asante sana, asante sana.
Unaendeleaje lakini?
Da, nashukuru Mungu, ukiwa unapumua pia unabidi umshukuru Mungu unapoamka asubuhi.
Ndio. Okay.
Lazima umshukuru Mungu sana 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 kwa sababu yeye ndo anatuweka na yeye ndo anayeamua.
Okay. Yes.
Yeah.
Hali yako ikoje kwa sasa ukilinganisha na mwaka mmoja uliopita?
Ni tofauti. Nafikiri inazidi kuwa bad, sio kwamba inazidi kuleta matumaini sana sana sana, lakini moyo ndo una matumaini, lakini sehemu yenye shida unavyokaa, kwa sababu pia misuli inakuwa wiki kwa sababu hufanyi movement tofauti tofauti. Yeah, kwa sababu unapofanya movement tofauti tofauti pia muscles zinakuwa active muda wote na zinakuwa na nguvu. Sasa ukiwa umelala tu kuitafuta hatua, nafikiri hiyo ni rahisi sana mtu kujua na kuelewa, kwa sababu ukilala muda mrefu, hata ukiwa umelala usingizi, ni ngumu kuamka hapo hapo na uanze kukimbia, kwa sababu lazima uamke utulie ili kuseti mwili, alafu ndo uanze na movement zingine.
Okay.
Yeah.
Labda kwa Watanzania ambao wanatutazama saizi kupitia millardayo.com pamoja na AyoTV, kidogo yani ilikuwaje mpaka ikatokea labda hii hali?
Hii hali ilitokea ni wanatoka ofisini, mimi nilikuwa naishi Arusha, kwa sababu pia nilizaliwa Arusha, ndo wazazi wakahamia huku, na pia huku ni nyumbani, kwa sababu mimi ni mtu wa Mwanza, pia ni Msukuma. Na lakini mimi niko kazini Arusha, nikitoka kazini usiku saa 4 nikachukua pikipiki ambazo ni bodaboda. Sasa mtu wa pikipiki alikuwa anaendesha, kamaliza lami anaingia rough road. Ile rough road ile ilikuwa hajajua kama ameweka bumps pale kwenye rough road, lakini nafikiri bumps hata mimi nilipita asubuhi sikuiona. Sasa nafikiri waliweka jioni bumps ya udongo, lakini ilikuwa ni iko sharp sana. Kwa wakati anakimbiza ajikuta ameifikia ghafla iko mbele yake. Kwa kunistua mimi, ya kunistua kwamba kuna bumps. Aliipiga ile bumps. Kwa kuipiga mimi nikarushwa kwenda juu. Katika kurushwa kwenda juu kurudi chini, kwa sikurudi kwenye point ya kiti cha sponge. Nikawa nimerudi kwenye pikipiki, kuna kakitu fulani hivi kana kuwa kakiti nyuma kachuma. Wanaita kelia. Kwa nilitua pale kwa kukaa. Sasa kile chuma ndo kilichoniumiza, yani kilileta itrafu kwa kujigonga pale, na nilisikia maumivu makali sana kwa muda mrefu, kwa muda ule pale. Umeona? Lakini niliposhuka nyumbani niliingia ndani nikalala, asubuhi nikaamka vizuri. Na katika kuamka vizuri tu sasa nikawa nasikia tofauti ya mguu. Nikitembea nasikia mbona mguu unakuwa kama hauko sawa, na unyosha naendelea, na unyosha naendelea, mpaka nikatoka nikaenda kazini. Lakini kutembea nilikuwa naona kama mbona sio sawa. Lakini maumivu ambayo ya kuumia ile siku, usiku wake nimeumia, sikuyasikia yale maumivu yale. Sasa ninasikia kitu kingine kiko, yani sisikii maumivu hivyo, lakini nakuwa nasikia kama mguu unakuwa hauko sawa, yani mmoja wa kulia. Sasa kadri ilivyoenda ikawa inazidi, na nikienda hospitali zetu hizi unakutana na wengine wanakuambia uric acid ambao ni gout. Sasa gout unauliza gout iwe mguu mmoja ama gout iwe kwenye nyonga. Kwa hiyo unatumia dozi, yani hawako direct. Kwa hiyo unahamisha, unaenda hospitali hii, hospitali hii, hospitali hii kwa sababu ya kupata matibabu. Kote unakuta ni tofauti. Huku tatizo linazidi kuendelea. Yani unazidi kuendelea, tatizo linaendelea mpaka kafika stage sasa ikanikalisha chini. Na siku inanikalisha chini niko ofisini.
Okay.
Ilinikalisha chini kwa sababu nimeingia vizuri ofisini, ninavuruta mguu mmoja. Nilipofika nikakaa, nakumbuka wakati huo nilikuwa nafanya mixing, nilikuwa studio, nilikuwa nafanya mixing. Nimemaliza hivi, nasema nikatafute lunch hivi mchana kama saa 9 na madakika hivi. Kwa kwenda kutafuta lunch sasa najipush kwenye kiti. Yaani nimeshikilia mikono nijipush nisimame. Nashangaa miguu yote imebadilika yani. Yaani ina kitu fulani kama tingling hivi, afu na ganzi, hiyo ganzi hata sielewi. Kwa hiyo iliniletea shida pia hiyo, kwa sababu nishindwa kuelewa naumwa nini. Kwa sababu sasa tayari nishasahau kama ni lile tatizo ndio lilianza kuleta hii shida. Kwa sababu hali iliyokuja ni tofauti, ni miguuni. Sasa najiuliza itakuwaje connect na kiuno afu ni miguu tu nasikia tofauti yote. Kwa hiyo nikalazimisha kusimama, nikashikilia meza, nikajivuta juu, nikashindwa. Nikalazimisha nikawa nimeweza kusimama. Lakini kuweza sasa tayari nimeshikilia meza. Kwa hiyo najiuliza hii ganzi nikitembea pia nafikiri inaweza ikaisha. Chukua simu nikaweka mfukoni, ile nataka kutafuta hatua, nilishuka mzima mzima. Yaani mzima mzima bila breki, nini, nilishuka nikakaa chini. Sasa kukaa chini nikajiuliza hii shida ni vipi? Sasa shida ambayo ilinifanya nianze kuwaza kutoka chini pale nilipoanguka kukaa kwenye kiti sikuweza kabisa. Hiyo ndo nikaanza kuwaza hii ni shida kubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinifanya kuwaza sana, lakini pale pale nikaanza process za hospitali, nikarudishwa nyumbani kwanza, nikaanza process za hospitali, kwa nikaenda Mount Meru, wakawa wamenipa dawa, nikatumia miezi miwili, nikaona matumaini nitapona. Hamna kitu, sikuweza kurecover. Yani kadri muda unavyoenda inazidi kuwa ngumu, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kukaa na pia nilikuwa na uwezo wa kujipushi, hata kama hivyo na maumivu siwezi, nikimshikilia mtu naweza nikasimama, lakini kusimama muda mrefu siwezi nikapeleka hatua, naenda chini. Kwa hiyo ilienda inakuwa mbaya. Sasa ile ganzi kumbe inazidi kupanda, mwisho ikafika kiunoni. Kwa kufika kiunoni ikawa shida sasa. Kutoka pale kwa nikawa nimeenda KCMC. KCMC ilikuwa ni kwa ajili ya vipimo tu, MRI, nafikiri nako kulikuwa kuna shida zao za hospitali. Kwa hiyo ikabidi nikae pale, lakini kipimo ikawa matatizo pia, yani matatizo yao ya kihospitali, lakini walinikalisha pale, sikuona vipimo vyovyote na kuja kuletewa kipimo cha mtu mwingine. Kwa hiyo ile ni matatizo yao huko. Baada ya pale nikarudi, kuna watu wakanisaidia kufanya physiotherapy ambao ni compound ya church pia. Kwa hiyo nimekaa pale fanya physio kidogo ikawa inaniletea ahueni fulani hivi naiona. Sasa mtu ambaye alikuwa anafanya physio pia alistaafu, kwa hiyo ikanilazimu mimi nirudi nyumbani. Kwa hiyo nikarudi Mwanza sasa. Kwa kurudi Mwanza process zikafanyika, kaenda Bugando, hapo Bugando ikawa ndio hivyo, wakasema ma professional hii vitu ama ma specialist wako Moi, kwa hiyo inabidi uende Moi. Nikawa nimeenda Moi, kwa nikasafiri nikaenda Moi, Moi wakafanya vipimo, lakini inaniumizaga sana upande mwingine, nasikia hasira sana nikifikiria hivyo vitu vilikuwa vinafanyika. Kwa hiyo ilinilazimu sasa kufika stage kwamba nirudi nyumbani sasa. Iliniumiza kwa kweli kiroho, yani inaniumizaga mpaka leo. Ina run ndani why hivi, kama ni mimi na wengine je? Basi nikawa nimekaa pale hospitali nikiattend hivyo hivyo kliniki na nini na nini, lakini shida kubwa napewa dawa, naambiwa kafanya mazoezi, lakini nikifanya mazoezi na ifeel ile joint inahama. Inahama kabisa kiti. Sasa unauliza hii ikoje? Nitafanyaje mazoezi iko hapa? Na inaendelea kuwa inauma, yani sio kwamba inapunguza. Huwezi kuamini nimekaa dawa mwaka mmoja na kitu kwa ajili ya hiyo na kutafuta kufanya utafiti mwingine wa kuweza kutibiwa. Pale pale ndo nianza process kukutana na watu ambao washatibiwa the same problem. Wao wananieleza vitu ambavyo mimi mwenyewe vinanipa moyo kwamba just inabidi upate watu ambao wanaojua kutibu hii kitu na wapo.
Pale pale ndio tupoanzia sasa. Nikaenda Indumandali nikakutana na hao madokta wengine ambao wa Kihindi, wakaniambia hii inawezekana kutibika kwa sababu yako sio shida ya nerve, ni shida ya bone. Umeona? Kwa sababu nerve ndo zinabanwa na bone. Ikicheza mfupa ukicheza ulipohama unabana nerves. Kwa hiyo zikibana zile nerves zinaleta hiyo maumivu yanasend kwenda chini, na ndio maana huwezi kufanya kitu chochote chini. Yeah.
Ni maumivu kiasi gani ambayo unayapata? Kwa sababu huenda kwa mtu ambaye anatutazama asifili yale maumivu ambayo unayapata.
Kwa mtu mwingine anaweza chukulia kawaida akiona hivi naongea, labda inaweza kumletea yeye picha tofauti, huyu jamaa labda hivi, lakini mimi naumia sana. Alafu maumivu yenyewe sio kwamba ni kama kidonda, yani ni kama unaona ukiwekewa moto hivi uungue ghafla, yale maumivu yanakuwa tofauti na ikiwa kidonda. Hayo ndo nayapata hayo maumivu sasa, hiyo nerve kama ikipata shida ama ikisheki ama ikizidi maumivu, kwa unakuwa unasikia hivyo. Kwa hiyo kwa mtu mwingine anachukulia kawaida kwa sababu anajua labda anaongea ni vipi, lakini mimi naweza kutikisa mikono vizuri na naweza lakini siwezi kujitwist kwa sababu ile sehemu inaama, na ikiama tu inabana nerve kwa sababu haiko inatakiwa ikae kwenye pointi. Nikikaa kwenye pointi ndio maumivu yanapungua. Sasa kikawaida inatakiwa ikae kwenye pointi yake, yani kwenye yani target yake ambayo inatakiwa ikae. Sasa ikisheki inaleta maumivu ambapo hiyo ndio inapelekea maumivu yanaenda hadi kwenye unyayo, yani eneo la nyuma lote la miguu kuja hadi hiyo sehemu ndio inaleta hayo maumivu kuja hadi kwenye unyayo, kwenye vidole. Na sometime inakuwa inatokea kama tingling hivi, yani kama mstuko fulani, afu unakuja na kukakamaa pap. Sasa inabidi uzuie kwa sababu usipozuia sasa hapo ndo unashindwa kuelewa. Lakini Mungu ni mkubwa kwa sababu anajua yeye mwenyewe alivyomuumba binadamu. Unashindwa kuelewa ile tingling hiyo inavyokuja na mstuko, na ikistuka ikija, yani unajiuliza sasa mbona muda wote siwezi kunyanyua mguu, alafu ikija hii ndio ina force miguu kunyanyua, yani inakuwa na nguvu tofauti kabisa, kwamba nikijiexpress ama nikijilazimisha niinuke nashindwa, lakini ikija hiyo nashangaa miguu inakuja mpaka iishe, yani na inakakamavu, baadaye una force kuirudisha, ambayo wao wataalamu wanaita spasm. Sasa spasm ikija ni kama, yani kama waya zimezuiliwa au maji yamezuiliwa na mpira wa maji, kwa ukiachia chance yanapata pressure ya kwenda, ndio inavyokuja hivyo. Sasa ni tofauti na ni maumivu tofauti, lakini mpaka mtu ambaye ashapata tatizo kama hili ndo anaweza kuelezea maumivu yake. Kwa ndio nilipoanza connection hizo sasa za India. Madokta huko India wananiuliza maswali na wajibu, naeleza niko hivi niko hivi, wakaniambia ni scan hizo MRI kuwapelekea, wakazikataa, wakasema hizi hatuzihitaji, haziko vizuri, hatuwezi ona nini kimefanyika na nini kinachokusumbua hapa, labda ukute mtu MRI ni nzuri zaidi ndio inaweza ikatuonyesha. Lakini wao wakasema ukija huku kwetu India lazima tukupime upya, tutumii tena hivyo vipimo wala tuwazi hivyo vipimo. Kwa hiyo tunaanza moja.
Kwa hali ambayo uko nayo, kuna utaratibu wote ambao utatumika kwa ajili ya kukusafirisha kutoka Tanzania kwenda India?
Kwanza kuna mtu kajitolea nafikiri kutoa ambulance, ambayo ambulance ni special kusafirishia mtu. Habari niliyopewa kwamba ametoa hiyo ambulance ambayo itanipeleka hadi Dar es Salaam. Kwa Dar hizo process zitaendelea, mwisho nitaondoka, kwa sababu kwenye ndege wenyewe wanasema nikiwa tayari watabuku hiyo sehemu, wale wale watu hospitali hiyo sehemu ambayo nitakuwa mimi. Wanajua wao, wakaniambia ukiwa tayari utuambie, si ndio tutakwambia ndege gani utapanda ili uwe comfortable na ulivyo, ili uweze kufika huko. Kwa hiyo ile no, haijakamilika vile, lakini naiona kwamba iko karibu, kwa sababu process hazijakamilika zote zote mpaka mwisho, kwamba ni tayari na inawezekana sasa hivi ama kesho, kwa sababu ingekuwa ni siku ningeisema kesho kutwa naondoka, lakini bado process hazijakamilika, lakini zinaenda mwisho kukamilika. Ndio.
Okay, Jetman, pamoja na kwamba unaugulia kitandani na unapata maumivu makali, lakini umewezaje kutengeneza hiyo stendi hapo alafu ukawa unaendelea kufanya shughuli zako hapo kwenye kompyuta?
Na ni muda mrefu nilikuwa sifanyi na ilikuwa inaniumiza, ni kitu ambacho nimesomea. Sasa inaniumiza kichwa kwamba kwa nini sifanyi alafu nimesomea, na kwa nini sifanyi alafu nina talent pia na nikaiongezea kusomea. Nilikaa nikafikiria sana. First time nilikuwa sina mashine, laptop. Kuna rafiki yangu mmoja akawa amenitumia. Kwa pale pale nianza kuinstall software ninazotaka, basi nikafikiria nitawezaje kuishikilia. Kwa hiyo nikawa nimeplani hii waya, nikafikiria nifanyeje. Kunja kunja, ukiona hata imekunjwa rafu, sio imekunjwa na mtu, kwa sababu siwezi kukunja ile ukunje kabisa perfect. Kwa hiyo nikawa nakunja hivyo hivyo, nasema ili mradi mimi nikae juu na niweze kuface. Ndio nilichokaa nikaplan, nika design tu hivyo, nikajaribu, nikaanza kukunja kunja mpaka ikakaa. Kwa mwenyewe na kufunga na mapila mapila, katakata hapa na kukatakata, nimelala.
Mwenyewe.
Kukatakata nilichukua mkasi, nikaagiza mpira, nikamwambia naombeni mtafutie mpira wa aina hii. Kukatakata, na isitoshe nyumbani walikuwa wanajiuliza natengeneza nini, alafu na nimelala. Nikamwambia mtakiona kwa sababu nafikiria muda mrefu kufanya hivi. Kwa hiyo nilipomaliza kila mtu alishangaa akasema, hey, kumbe ulikuwa unafikiria hichi eh.
Okay.
Okay, labda utengeneze kingine kama hichi. Nikamwambia hapana, ukitengeneza mwingine atatengeneza perfect nilivyokuwa nataka mimi.
Okay.
Lakini nilikuwa nataka isimame ili ni face na niweze kuwa comfortable kwa ajili ya kuiangalia.
Okay.
Yeah.
Okay, huko ndani una deal na nini, yani ni shughuli gani ambazo unazifanya kwenye kompyuta ukiwa umelala?
Shughuli ya humu ndani ni graphics, music production na engineer ndani yake. Alafu pia vitu vingine tu sasa ni kukaa na kuchati, ku design tu sound ambazo nazotaka mimi.
Okay.
Yeah.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.